Mtazamaji, na kama unavyotazama ni furaha zilizopitiliza za mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young African pamoja na viongozi mbalimbali wa Dar es Salaam Young African. Nakwenda kuzungumza na wachezaji pamoja na mashabiki wa Dar es Salaam Young African baada ya kuchukua ubingwa mara 29, na wamekuwa ni ubingwa na wametengeneza kuwa mabingwa wa kihistoria katika nchi adhimu ya Tanzania. Hapa niliposimama ni katika dimba la Chamanzi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, makao makuu ya waoka mikate Azam FC. Ulipigwa mchezo hapa Dodoma Jiji dhidi ya Dar es Salaam Young African na Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 4-2. Hakika wamefanya kazi kubwa sana wachezaji wa Dar es Salaam Young African, lakini furaha hii haishi hapa tu, na wanakwenda moja kwa moja katika michuano ya shirikisho ambako wanakwenda kucheza mchezo wa nusu fainali dhidi ya Marumo ya pale nchini Afrika Kusini tarehe 17. Bado tuko hapa kuzungumza na wachezaji mbalimbali wa Dar es Salaam Young Africans. Ni Fiston Kalala Mayele. Mayele, unajisikiaje kuchukua ubingwa mara mbili mfululizo?
Hai, furaha sana, furaha sana, nimefanikiwa tena kuchukua ubingwa misimu miwili mfululizo. Hai, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naambia nini mashabiki wa Yanga sasa umeshachukua ubingwa wa ligi kuu na kwenda kucheza mchezo wa pili wa michuano ya shirikisho nusu fainali?
Kwa siku ya leo nawaambie wale wa kwenda Kidimbu wende, wa Masaki Masaki wende, wa nini ni wapi tena nimesahau. Leo wa enjoy, wakule bata, wafurahi kwa sababu leo ni siku kubwa kwa wanayanga. Nadhani sisi kama wachezaji, sisi hatuna na muda wa kuenjoy. Leo usiku tunasafiri kwa sababu tuna kazi ngumu sana Jumatano kule na wale wa jamaa wale wa Afrika Kusini.
Nikushukuru sana Mayele.
Asante.
Congratulations. Naam, ni Fiston Kalala Mayele akiwa bado anashangilia ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa mara 29. Ukitazama anavyocheza hapo ni furaha iliyoje baada ya kuchukua ubingwa mara 29 na ukiwa msimu wake wa pili mfululizo katika ardhi ya Tanzania na akichukua ubingwa. Na kumbuka tu Fiston Kalala Mayele bado ndiye anayeongoza katika kinyang'anyiro cha ufungaji bora katika msimamo wa wafungaji katika ligi kuu ya soka Tanzania bara ya NBC. Bado tuko hapa.
Coordinator wa timu, lakini vile vile niko kwa timu 100%. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kwa sababu msimu uliokwisha mimi nilikuwa meneja, lakini sasa hivi niko ndani ya timu. Ni furaha iliyoje sana kwa wanayanga wote. Mimi nawashukuru wanayanga wote wa Tanzania kwa sapoti yao na dua zao kutufanya, na vile vile nawapongeza wachezaji wetu, wamejitoa kwa hali na mali kupigania ubingwa ambao leo tumeupata bado tukiwa na mechi mbili mkononi.
Dodoma wameonekana kama kuwasumbua sana katika mchezo wa leo. Unadhani ugumu ulikuwa wapi?
Ndo mpira unajua sometimes mpira ndo ulivyo. Mpira unakuwa huwezi kusema 100% unaenda kushinda. Wao walitumia udhaifu wetu wakatunani, lakini na sisi tukakaa tukajiuliza wao ubovu wao uko wapi? Wachezaji wetu umeona tumepata goli mbili za haraka haraka ambazo tumetufanya tupate goli 4-2.
Kituo kinachofuata ni South Africa dhidi ya Marumo Gallants. Nini tutegemee kwa kikosi hichi cha Dar es Salaam Young Africans katika mchezo wa nusu fainali ya shirikisho?
Of course wachezaji wako vizuri, wachezaji wako vizuri na nadhani wewe mwenyewe umeona mechi ya kwanza Dar es Salaam tumepata ushindi wa 2-0, lakini sisi kwa aina yetu ambayo tunaenda kucheza kule tunaona kama hatuna ushindi, tunaona kama ni 0-0. Kwa hiyo vijana wameahidi kwamba wataenda kupigana ili tupate ushindi tuingie fainali.
Na mtazamaji, ni mashabiki na wachezaji wa Yanga wakiwa wanafurahia ubingwa kama unavyoona ni Khalid Aucho, mchezaji wa Dar es Salaam Young African. Na kutoka hapa katika uwanja wa Chamanzi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam ambako Dar es Salaam Young African wametangaza ubingwa wao wa 29 katika ardhi ya Tanzania, ardhi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kutoka hapa Geoffrey Moses Kalunduka, sina la ziada. Endelea kufuatilia kupitia Jehova Jire TV na Sports Center, bila kusahau kufuatilia Kalunduka Online Television. Usisahau kusubscribe hapo, mambo yawe mazuri sana kwa taarifa.